Mimi naitwa Ismail Salum, meneja wa TANESCO wilaya ya Siha. Leo napenda nizungumzie maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha sasa cha awamu ya sita cha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilaya ya Siha ina vitongoji 169 katika vijiji 60 na vyote vina umeme, vijiji vyote 60. Vitongoji ambavyo havina umeme ni vitongoji 154. Vitongoji vilivyobaki ambavyo havina umeme ni vitongoji 15. Na vitongoji hivi 15 kazi yake imeshaanza, kuna mkandarasi anaendelea na kazi hadi atakapomaliza vitongoji hivi 15, ina maana wilaya ya Siha itakuwa yote ina huduma ya umeme. Ndugu wananchi, tunapenda tuwafahamishe kuwa lengo la serikali ni kuzifikia kaya zote ambazo hazina umeme, na mwaka huu wa fedha tunategemea kuwaunganishia wateja wapatao 2,000. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji ambao wana uwezo wa kuweza kuwekeza ndani ya wilaya ya Siha waje wawekeze, kwa sababu tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo ndugu wananchi, nipende kuwafahamisha kwa wale ambao miradi itawafikia, naomba waweze kujipanga kwa ajili ya kupata huduma hii ya umeme, kwa maana ya kufanya wiring, ili pindi miradi hii itakapokuwa imeanza na kukamilika, basi waweze kupata hii huduma ambayo ni muhimu sana katika zama hizi. Nishati ya umeme ni ya muhimu ukizingatia kwamba inaokoa mazingira. Kwa hiyo wananchi sasa hivi umeme upo wa kutosha, wanaweza wakautumia katika maendeleo yao ya kila siku, basi ili waweze kujiongezea vipato katika shughuli zao za kila siku. Wale ambao hawana umeme kwa kweli ndio hao tunapambana kuhakikisha kwamba wanapata umeme, na imani ndani ya kipindi hiki cha miaka 2 wateja wote wa Siha, wale wote ambao tayari wana nyumba ambazo ni bora kuwekewa umeme watakuwa wamepata huduma, kwa sababu plani tulionayo ni ya kuwafikia wateja kila mwaka wateja 2,000. Kwa hiyo wale wateja ambao wana uwezo waanze kufanya wiring ili tutakapokuwa tumewafikia basi waweze kuingiza umeme kwenye manyumba yao. Yes.
Pengine unatoa wito gani kwa wananchi wako, wale ambao tayari wameshaunganishiwa umeme?
Wananchi naomba wailinde hii miundombinu yetu ili iweze kuwa endelevu. Alafu pia tunaomba hii nishati waitumie kwa maendeleo yao binafsi ili iweze kuongeza pato la nchi.
Yes. Na vipi wale ambao pengine hadi sasa hawana umeme, wewe unawapa wito gani?
Wale ambao hawana umeme waendelee kutuvumilia kwa sasa, kwa sababu tunaendelea na mchakato wa kuendelea kuwafikia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sasa hivi kuna vitongoji 15 ambavyo mkandarasi uko site, ambavyo hadi kufikia mwezi Juni mwakani kazi itakuwa imekamilika. Hadi sasa vitongoji viwili, kitongoji cha Kiloliti na Kigamboni vinavyopatikana katika kata ya Ngare Nairobi, tayari wateja wameshaanza kunufaika na mradi.
Lakini unazungumziaje wizi wa miundombinu?
Kwa sasa wimbi la uharibifu katika miundombinu umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi hatuna hayo matukio, lakini nawaomba wananchi wawe wanatusaidia pale ambapo wanaona viashiria vya watu kuweza kuharibu hii miundombinu, kwa sababu hii miundombinu ni ya kwao wenyewe, wale wanatakiwa waitunze. Basi na pale inapokuwa imeonekana kabisa kwamba kuna changa.
Okay, mwisho pengine kwa serikali yako unaiambia nini? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Napenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imekuwa ikawahudumia wananchi wake. Kwa kweli wananchi wanaifurahia hii huduma yetu ya umeme, na nipongeze pia serikali kwa kukamilisha lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi imepelekea kuwa na umeme wa kujitosheleza ambao unatosheleza mahitaji ya nchi.
Kwa hiyo pongezi sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa hatua hii ambayo imeweza kuifikia.
Majina naitwa Hamza Munis, ni mwenyekiti wa kijiji cha Wiri. Kijiji cha Wiri kipo wilaya ya Siha, ni miongoni mwa vijiji 60 vilivyoko wilaya ya Siha. Kijiji cha Wiri kina vitongoji viwili, kuna kitongoji cha Wiri, kuna kitongoji cha umeme. Kitongoji cha Dachikona samani, nilikuwa nataka nizungumzie swala la umeme. Kwenye kijiji cha Wiri mwaka 2015 kilikuwa kina kaya 12 zilikuwa zina umeme, ilikuwa tu pembezoni mwa barabara, lakini namshukuru Mungu mpaka kufikia leo kijiji changu cha Wiri kwenye vitongoji vya Wiri na Dachikona kuna kaya, kijiji kina kaya zaidi ya 400 na lakini sasa hivi ni kama kaya 15 ndio hazijafikiwa na umeme, lakini zingine zote zina umeme. Ni ombi langu tu kwa meneja wa TANESCO kwamba angalau sasa, unajua unapozidi kusogeza umeme watu wanakuwa wanahitaji wengi, lakini hizi kaya 15 mmojawapo hizo kaya ni zile ambazo ni makazi mapya. Kwa hiyo hao ndio sasa hivi wanalalamika hawajapata umeme, na kwa sababu umeme nani programu yao wanasema hivi kwa sasa kila kaya ambayo nguzo ipo tayari imefika pale, kuvuta umeme kwenye kaya hiyo ni shilingi 27,000, lakini ikihitajika nguzo kwa sasa ni lazima mtu alipie, tofauti na wakati ule REA ikiwa REA wakati ule ikisambaza umeme ilikuwa inamsambazia mtu inamfikishia kila kitu, ila yeye analipia tu 27,000. Lakini kwa sasa wale watu ambao hizo kaya nilizozitaja uwezo wao sio mkubwa sana kiasi kwamba waweze kununua nguzo za umeme. Kwa hiyo ni ombi langu sasa kwa meneja, kwa sababu ameweza hiyo kazi kubwa, hizi zilizobaki tu atusaidie tuweze kumalizia.